Ya bei kali, lakini vitabu, knowledge is power. Kweli amesema mzungu, Mwafrika utaka ku hide knowledge, weka ndani ya nini ya kitabu. Na huku tunaharibiwa na mas TikTok, hata usomaji vijana piko pako ni moto. Haleluya, amen. Ile kitu tazama, wewe ni Bwana Mungu wa wote wenye mwili. Je, kuna neno gumu lolote usilo liweza? Tazama wewe Mungu wa wote wenye mwili. Amen. Je, kuna neno gumu lolote? Baba usilo, Baba usilo
Liweza.
Je, kuna
Kuna neno,
kuna neno, kuna meditate. Walikwambia una akili, lakini Mungu anasema una uwezo kuwa na akili. Kuna neno gumu Mungu asiloliweza? Je, kuna
Kuna neno
lolote
je usilo liweza?
Nitafanya prophecy kwa jina la maombezi. Kuna vijana zaidi ya wanne tangu umekuwa mature, picha za pornography zimecontrol mind yako kiasi kwamba hata shule una drop credit, uwezo wako wa kufikiri unashuka, na hivi ninavyozungumza, you deserve to be delivered katika hiyo pornography addictions. Don't feel shy. Wakati mmoja kwa Yesu nilikuwa kijana, mama alideliver na sexual spirit. Nilikuwa na wasichana mademons wawili. They used to rape me 24 hours. Sometimes you give nothing, ewa. Mpaka nikasema kama mambo ya sex ni hivi, sitakuja kuoa tena. Lakini my own mother, Mama Bishop Esther, prophetess, she prayed for me na nikashinda, nikafunguliwa ya madudu. Wakati ananiombea, demons zilikuwa zinaongea sauti ya kike. Imagine mwanamume, female demons na speak kama female. Nikafunguliwa. Nakumbuka hata wakati nimekufa physical over 48 hours, mama aliomba mpaka nime come into life. Unajua vijana ambao wana great destiny, sababu sio wote. Mtoto mmoja Mungu anamchagua kama Joseph is a destined carrier. Sawa sawa. Huyo mtu ukimpiga, hata kama ni brother wako, unajipiga wewe. Sasa kuna watu hawawezi move bila destined carrier. Hallelujah. Mike, you are like that. That's why you have been passed through a lot of crooked way. Sometimes you say, hii kitu imetoka wapi? But it's still God, he wanted to teach you and to prepare you to help many young people. You know, sometimes our testimony is deliverance. Our testimony is healing. Our testimony is restoration to others. You know, if you're a leader, ile njia ambayo ni crooked lazima upite wewe kwanza and then uwaguide wengine. Kwa unapitia magumu sio kwa sababu yako, because of the people ambao Mungu anataka kuentrust na wao wanapitia hiyo situation. Wewe ukishapata experience, it's very easy to deliver them. It's very easy to guide them. But today I speak with you, my brother and my sister, my mom and my dad.
Oh yes.
I'm here to help you to understand umuhimu wa kuwa na nani?
Oh yes.
Kuwa na Yesu, moyo wa Yesu, umuhimu wa kuwa na karama za rohoni, umuhimu wa kuwa na vipaji vya asili, ili maisha ya Ukristo yampe Mungu sifa. Suleiman alileta sifa kubwa sana. Yeye ndio aliondoa umaskini ndani ya kanisa, na yeye ndio aliyekuwa tajiri, na maandiko yanasema ya kwamba hakutakuwa tena na tajiri hata baada ya Yesu kuja kama Solomon, lakini bado anaweza Mungu yule yule kutupatia akili ya wisdom Solomon ali-inquire kwa Mungu, ambao Solomon alimwomba Mungu. Na leo nataka nikuombee kitu kimoja kwamba mwambie God the same wisdom, the same knowledge. Jesus, I'm here. Because the book of James chapter 4 verse 5 inasema mtu akiishiwa na hekima na aombe, na Mungu atakupatia wisdom. And if you have lack with what? Ideas of life, ask to God and God will give you willingly. Hallelujah. Hallelujah. Kwa hekima ya Mungu, ideas za Mungu, Mungu huwa anapeana kwa moyo mkunjufu kwa yeyote anayeomba. Anayeomba. Ndio maana Suleiman aliomba kitu ambacho Ibrahim hakuomba, Isaka hakuomba, hakuomba utajiri, yeye aliomba kitu cha kipekee. Aliomba the source of God's ability to create, to save, to heal, to counsel, to restore, to govern. Aliomba kitu cha kipekee. Kwa kuwa you have asked the source of my ability, nitakupatia wealth, nitakupatia maisha na everything vitakuwa ndio maisha yako.
Change my story. Change my story. Change my story.
Raise up your hand.
In the name of Jesus Christ.
Just pray right now. Just pray right now. Open your mouth.
Thank you, Holy Ghost.
Speak with your Father. He sent me here to speak with you.
Thank
My people are destroyed for lack of knowledge.
you, Lord. I've received my Lord.
Hata kama ulimkosea Mungu, haya makosa ilikuwa hauna knowledge.
Received my Father, I know I've failed, fallen a victim of all these things.
Leo Mungu acknowledge. Basi mwambie Mungu asante.
But Lord, I come back to the place where I first received and clean heart.
Ukiona ulifanya makosa bila out of your knowledge, lakini kisha Mungu akakupatia knowledge ya hilo kosa, ujue he wants you to be better.
A clean hand.
He wants you to be better.
Lord, help me, help me, Jesus.
He doesn't condemn you, but he wants you to connect yourself and to be better again.
Help me, Father. Help me, Ramasota.
He wants you to connect yourself and to be better again after receiving his knowledge.
Karamande rekete pesede. La parokata pasanda rababa.
Just pray, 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 pray.
Ezo barekata pasanda rababa.
Pray, yes. Radosheleka, Rakasakata, Ramokorosa, Radose Hetika, Ramose Bekita, Radose Bekita, Redose Bekita, Rimanda Bekita, Ridisonda Bekita, Radose Bakita.
La karamanda rababa. Eza barakata pasada. Barekata pasanda rababa. Iba pasada.
Kwa jina la Yesu Kristo.
Resobaramando. Ma prakata lada bagada bazaka yanda rababu.
Kwa jina la Yesu.
Le pakata pasata.
Purge yourself now. Ask Jesus to cleanse you.
Esuzaramande rekete pesede. La pakata pasanda rababa.
Because the Bible says this, we have the confidence to draw near before the high courts of the living God, before the throne of grace, by the blood of Jesus.
Wash me by your blood, O God. Wash me by your blood. In the name of Jesus, the blood that sanctifies, the blood that purifies, the blood that cleanses.
Ask Jesus to cleanse you. So that when you draw near before his altar, so that you may receive what you want to receive from him.
Wash me by your blood this afternoon, O God. I come back to the place of prayer.
Just pray right now.
I come back to the place of meditation.
Pray right now. Don't keep quiet.
I come back to the place, O God, where I first received you, O God.
Open your mouth and ask your Father. He's here. He's here. Just speak with him.
Lord, hold my hands, walk with me, lead me, guide me in everything that I do.
Just speak with him. Just speak with him. Just speak with him. He is able and more than able.
O marakata pasata radosa aramande regedebe zekeremazota la barokata pasada eskabranda raboskataya rabababa.
Rado, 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 rado. You must desire to change. Change a decision. Change a decision. You have to decide today.
Wherever this woman is, O God, Father, locate her for me, whether it is in this church, whether it is in the mission where we are going to minister.
For your change. You have to aim for your change. You have to.
Oh God, wherever she is, oh God, I pray that she might help me to locate her, oh God.
Unapaswa uchoke. Yes, you have to be tired for your change. For your change. You have been suffering for so long. You have been erased for so long.
The one that you've ordained for me, the word of life, oh God.
You have been living in that situation for so long.
Father, you know my heart, you know my desires, oh God.
But today change is here. Change is here. In the name of Jesus.
You know the cry of my heart, my Father. I pray, oh God, that you may open the heavens above me, the name that is above every other name.
Amen. Amen. Naomba wale vijana wanne, na unaweza kuwa zaidi ya wanne, una struggle na pornography.
Thank you, Jesus. Sabarakata pasata.
Kuna vijana wa kike na wa kiume pia.
Makapasora manderigede.
Na when you watch, wasichana wana jisaga, wavulana wanafanya masturbation.
Esa parakata pasada. Le
Hii ni spirit mbaya sana, inaharibu uwezo wa akili kupokea idea mzuri, na inakuwa chief mind ambayo hata ikija idea ya education nzuri inatupa nje.
rabasoka ramasele
Sogea mbele, don't feel shy.
terekedebesi e parakata
Don't feel shy, just njoo mbele. You know you are suffer from that addiction.
barekata pasanda
Come in front. The presence of Nyasaye is here.
ishana ramande regededede la parokata.
I'm here for you. Just come. Just come. Time is out.
In the name of Jesus.
We have another service around 2 to 3 and also 3 to evening.
Serekete pesede zibarokata pasanda.
Just come. I have a 2 to 3 program today, and tomorrow I'm going back to Tanzania. Hallelujah. Just come. Don't feel shy. Don't justify yourself. You will be great because the grace is here.
As you are,
You may say, okay, I'm waiting after service.
as you are,
I'm going straight. Do you see the car? Gari park naondoka.
as you are.
Amen. Kipi ambayo usione aibu? Kijana. Basi kwa sababu unaona aibu, nataka niombe kwa ajili ya impartation. Amen. Kuna vijana ambao hawajaokoka mahali hapo, hujampa Yesu maisha yako. Are you born again? Are you born again? Kama hujampa Yesu maisha, sogea pia mbele. Na kama uko okay, hata kwa wazee, Unataka Mungu, unataka Yesu kupatie moyo wake. Unahitaji karama za Roho Mtakatifu. Unahitaji vipaji vya asili. Kwa sababu hata Petro aliwahoji watu wa Samaria, mmepokea roho? No, alipokea mikono, walipokea both spiritual gifts and natural talent, na maisha yakainuka. So I want to pray the prayer of impartation because of the time, watu wa Mungu. I have a lot of gifts, but I want to pray with you general. Njoo mbele tuje mbele.
Msione haya, kama unahitaji yoyote, unataka kipaji, impartation, just come, we pray.
Nataka Mungu abadilishe maisha yako. Kuna madhaifu, you have a weak, some certain weakness. You want God to change you. Just come, please. Time is out. Time is out. The door is open for only 2 minutes. After 2 minutes, just I pray for you all. Thank you. Thank you. Thank you. Thank you, my sister. Thank you, my sister. Yeah, acha kitambaa.
Kama kuna mwingine, usione haya na usidhani utaona mtumishi wa Mungu after this.
Pengine maisha yako,
Anything you want God to do for you.
kuna vijana hapa wa kike na wa kiume, na hata kuna baadhi ya watu wazima, kwamba umekuwa kila jambo unapojaribu halifanikiwi. Umekosa ule uwezo wa kufanya kitu na kikafanikiwa. Hiyo ni spirit ambayo inapiga destiny yako. Sogea mbele. Yes. Man of God, you are a businessman. I see market before you. I see market. And kwenye hiyo market kuna samaki, kuna veggie, kuna potatoes, kuna crops. I see market. Unafanya biashara? Haufanyi biashara? Hii market inayoona mbele, ni nani anaifanya biashara hii? Umeoa? Ulifanya kitambo? Anasema alifanya kitambo hii biashara. Nini kiliharibu? Ghafla. Father, in the name of Jesus, you gave us both spiritual talent, gifts, and natural talent, so that we may balance our daily life, economically, socially. Father, in the name of Jesus, I break any form of curses kinyume na destiny yako. Ninaona hiyo biashara itakuwa fufuliwa tena upya. Big market, you sell every crops, every ni kama market ambayo itakuwa ikihudumia watu vyakula vyote ambavyo vinasaidia wanadamu kwa kila siku. Na Mungu ananiambia iko ni kipaji chako cha asili. Na biashara ya chakula ina market sana. Hauwezi uza chakula kukosa pesa hata siku moja. Chakula ni kama vile vinywaji ambavyo watu wananunua. Mungu ananiambia ana restore your business. Na Mungu anainua tena. Najua una two natural talent. Yes, anakuinua tena na ile kazi ambayo umekuwa ukiifanya kipindi hiki lakini haiendi sawa sawa. Mungu anaimarisha hiyo kazi katika jina la Yesu. I declare blessing upon you. Are you teaching? Ulikuwa na dream ya kuwa mwalimu, but your credit zilikuwa zimekuzuia usiende kuwa mwalimu. The form 4 credit. Yeah? Hallelujah. Baada ya kuchukua kozi yako ya kupika kusuka nywele, I see restoration. You are going to be sponsored. Utasoma private university. I see you are starting with a certificate of teaching. You will start for 3 years. 1 year certificate, 2 years diploma. And God is restoring your dream. And you're going to be a teacher. And I see you're going to have your own school. You start from kindergarten, pre-unit. And the more you continue, I see even primary school. You're going to build your own. 20 years to come from now. But be faithful. Usijichanganye. Radosando roria sementa roria sendo. Rabo shitisha bahata. Jesus, touch her. I declare restoration.
Her dreams, of her dreams, of her dreams, of her dreams. Jesus, help her to be going to you. Na hii kazi ya kusuka hutaiacha. Utakuwa na saluni ambayo itaajiri wasichana wa kufanya hiyo saluni. Si tu kusuka peke yake na kazi zote. Radoshando Roriasika. Na Mungu anaibariki hiyo kazi, anaipa nguvu hiyo kazi. Kila vita vya kukosa wateja kwa yule neba ambaye amefungua saluni upande wako, alete wateja kwako, kwa njia ya urogi, inaharibu hiyo vita kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Father, you are able, you are faithful. You are the only one who gives strength to our natural talent. Baba, give her ability from today as she tries to do any activity, whether it's business, whether it's work in the office, any activity. Father, I restore her ability in the name of Jesus. Hiyo roho ya kushindwa naikataa, naikataa. Hiyo roho ya failure naikataa. Hiyo roho ya hasara naikataa. Kwa jina la Yesu Kristo. I declare blessings. Father, in the name of Jesus, you said to Timothy, I wasn't give to you spirit of confusion, but the spirit of boldness and wisdom. Father, in the name of Jesus, any form of the spirit of confusion, whether it's coming on the side of your father or your mother, to confuse you, yes, to mislead you, yes, so that you may lose focus concerning your God, concerning your plans, concerning your strategy. Pepo of confusion, you spirit of madness, come out, yes, come out, come out. You demons, you demons, go, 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 go now, go, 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 go. Leave him, yes, leave him, yes. Go, yes, go, go, yes, go, yes, go, yes, go, go. In the name of Jesus, I deliver you from any form of confusion. Any woman, any man who sends spell of confusion in your mind, I reverse that confusion spirit to return to the sender in the name of Jesus. From today, as God said to Timothy, I've given you spirit of confidence and boldness, not spirit of confusion. You shall be confused no more in the name of Jesus. Amen.
Imba damu, damu ya Yesu, damu,
Father, you are faithful. I commit our dear brother, wherever he is now, in the name of Jesus.
imba damu,
Lord Jesus, any form of sickness, whether it's air sickness, bacteria sickness, inheritance sickness, Father, I stand as your servant. I send the word of healing wherever he is right now. I declare healing from kuanzia juu ya kichwa chake mpaka uhai wake. Ewe roho ya magonjwa, loose himself, loose himself, to his life in the name of Jesus.
We thank you for the blood. Thank you for the blood of Jesus.
Hakuna mtu anashindwa kwenda
It washes white.
hapa
So thank you for the blood of
Nguvu wala si kwa uwezo wetu, bali kwa Roho wako. Ewe pepo wa ulemavu wa kushindwa, achia.
Haufananishwi na kitu kingine.
Whether it's family spirit from the side of your uncle or your uncle, your grandma or your grandpa, I command the spirit to come out.
Na kitu kingine.
Unafanya,
Unafanya mambo ambayo mwanadamu hawezi kufanya.
I declare peace.
watoa faraja,
Unatoa faraja ambayo mwanadamu hawezi kutoa.
oh,
Haufananishwi na kitu kingine.
haufananishwi.
Haufananishwi na kitu kingine.
Wewe ni Mungu,
Wewe ni Mungu, pasua bahari,
pasua bahari, haufananishwi.
haufananishwi na kitu kingine.
Wewe ni Mungu,
Wewe ni Mungu,
tunza magano,
tunza maagano, haufananishwi na kitu kingine.
haufananishwi, haufananishwi,
Haufananishwi na kitu kingine.
haufananishwi.
Haufananishwi na kitu kingine.
Oh, unafanya,
Unafanya mambo ambayo mwanadamu hawezi kufanya.
watoa faraja,
Unatoa faraja ambayo mwanadamu hawezi kutoa.
oh, haufananishwi,
Haufananishwi na kitu kingine.
Open the door for them. Come to school.
haufananishwi,
Haufananishwi na kitu kingine.
Job. I also do your job.
haulinganishwi,
Haulinganishwi na kitu kingine.
haufananishwi,
Haufananishwi na kitu kingine.
I destroy them. On the side of your grandma, I destroy them. I destroy them. On the side of your
haufananishwi,
Haufananishwi na kitu kingine.
yes, there is grandma, teenager become older.
haulinganishwi,
Haulinganishwi na kitu kingine.
oh, haulinganishwi,
Haulinganishwi na kitu kingine.
haufananishwi,
Haufananishwi na kitu kingine.
haufananishwi,
Haufananishwi na kitu kingine.
haulinganishwi.
Haulinganishwi na kitu kingine.
Wewe ni Mungu,
Wewe ni Mungu, mzua bahari, haufananishwi na kitu kingine.
oh, mpasua, haufananishwi. Wewe ni Mungu,
Wewe ni Mungu, pasua bahari, haufananishwi na kitu kingine.
pasua bahari, haufananishwi. Wewe ni Mungu,
Wewe ni Mungu, mtunza maagano, haufananishwi na kitu kingine.
mtunza maagano, haufananishwi. Wewe unafanya,
Unafanya mambo ambayo mwanadamu hawezi kufanya.
oh,
Unatoa faraja ambayo mwanadamu hawezi kutoa.
haufananishwi,
Haufananishwi na kitu kingine.
haufananishwi,
Kitu kingine haulinganishwi na kitu kingine.
Haulinganishwi. You are Yahweh. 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 Alpha and Omega. You are Yahweh. Alpha and Omega. You are Yahweh.
You are Yahweh. You are Yahweh.
You are Yahweh.
You are Yahweh. You are Yahweh.
You are Yahweh.
You are Yahweh.
Oh,
Alpha and Omega.
you are Yahweh.
You are Yahweh. Alpha and Omega.
You are Yahweh.
You are Yahweh. You are Yahweh.
You are Yahweh.
You are Yahweh. You are Yahweh.
You are Yahweh.
Amen. Amen. Naomba mkono mmoja weka katika kichwa chako na mwingine katika moyo wako. Nataka tumwombe Mungu Yesu aumbe moyo wake ndani yako, akuumbie moyo wake ndani yako, zile karama za kiroho ambazo zipo ndani yako ambazo zingine zilikufa, Bwana azifufue, sababu karama za rohoni zinafungua destiny katika ulimwengu wa roho. I will give you example. Daniel alikuwa waziri mkuu katika empire ya Mwarabu. Amen. Na alikuwa juu ya waganga na wachawi, sababu alikuwa na uwezo wa kujua mambo kabla hajatokea duniani, na alikuwa the first counselor. Waganga walikuwa chini yake wakimsikiliza na wafalme walikuwa wakimsikiliza wakimsikiliza. Hii ni neema yetu sisi sote, hii ni neema yetu sisi sote. Nakumbuka hata wakati anaomba Daniel kwa siku 21 days, wakati malaika ametumwa, yupo katika blue sky kuleta baraka zake. The first day mapepo yale yalikuwa yanazuia baraka yake isishuke. Unajua mapepo yanaweza kuzuia your blessings, your answer in the spiritual realm. Sasa kuna vitu vingi na ulimwengu wa roho adui amevizuia kwako, lakini kuanzia leo Bwana kupatie wisdom na kupatie macho ya rohoni uweze kujua kwamba shida sio Mungu. Mungu amesha release blessings zako na umekuwa ukingojea hizo blessings zishuke, lakini lazima wewe unapoona baraka zimezuiliwa, we have been given authority. Na Yesu alisema ukifungua hapa duniani mambo yatafunguka mbinguni. Kwa baraka yako inaposhuka ikifikia juu ya blue sky, ili kufikie wewe, ni wewe kutumia funguo ya kufungua ili kufikie wewe. Yes, na amesema ukifunga hapa itafunga huko juu pia. Kwa maana yake hata Daniel alikuwa anapaswa aone shida ni nini, sio Mungu. Maana alikasirika kwamba ulipaswa wewe uone na wale maadui wale zuia yule malaika baraka yako uweze kuwafunga ili Gabriel alete baraka yako. Na kuna wengi mko mahali hapa, ninaona Gabriel na ofisi yake yote ya malaika wa ma messenger wamekuwa wakirelease blessing, lakini on the sky, not heaven, sky, chini ya anga. Wamepambana na mapepo ya Nyanza, mapepo ya your family, family spirit, wamepambana na witchcraft, yamezuia baraka. Lakini right now in the spiritual realm there is a power ambayo taking place ku break hiyo kitu na inaachilia breakthrough, all your blessings, all your supports, your marriage, or your education, your sponsor, yes, your capital, yes, your breakthrough, your passport. Yes, Mungu anaachilia saa hizi kufungua. Nguvu imeshuka saa hii. Yesu Kristo, umba moyo wako ndani yao. Yesu Kristo, zile karama za roho ambazo ndani yao Kristo zikafanye kazi kwa viwango vya juu, na vile vipaji vya asili vifanye kazi wao kufanikiwa katika maisha ya kila siku. Maana hawezi kuja kanisani bila sadaka, bila fungu la kumi, bila sapoti ya kazi, sapoti ya ujenzi.
Yesu, fanya kitu kipya katika maisha ya watu hawa Kristo. Kuanzia leo, umaskini wa kiroho hautakuwa juu yao, umaskini wa kimwili hautakuwa juu yao. Wabariki Baba na kuwajaza na roho wako wa hekima, roho wako wa maarifa, roho wako wa ufahamu na ujuzi wa kila kazi, ziwe kazi za kiroho au kazi za kimwili. Jaza watu wako, jaza watu wako, jaza watu wako, wape macho ya rohoni, wape masikio ya rohoni, waweze kuona kila kitu ambacho adui amezuia katika ulimwengu wa roho, na waweze kuachilia katika ulimwengu wa roho, katika jina la Yesu Kristo. I declare blessing of the living Christ to rest upon you. Kama Bible ilivyosema, if you have lacked wisdom, ask me. I declare and I decree, receive the wisdom of God to enable you, to sustain you, in the name of Jesus. In the name of Jesus. From today, you shall balance spiritual gift and natural talent, and your life shall be balanced. And poverty, whether it's spiritual or mentality or academically, shall never be your portion. Shall never be your portion. In the name of Jesus, receive spirit of wisdom and knowledge and understanding. Shalom. Bwana awabariki sana.
Amen.